Umesemwa sana hadi huoni umuhimu wa kuishi? Ni kweli madai juu yako ni ya uongo na ya kupandikizwa. Lo, umepigwa kalamu kazini bila sababu. Ah, ndoa yako imezama kwa talaka ghafla hata bila kutarajia. Inatisha. Unakadiria hasara kubwa tena isiyopangiwa kwenye biashara yako. Pole, makiwa, farijika. Umefiwa na ndugu, jamaa au rafiki hadi unaona safari ya maisha haina ladha tena. Ni uchungu sana ukiwa mzazi na kutazama wanao wakikosa mahitaji ya kimsingi kama chakula, mavazi, makazi na elimu. Chanzo umekosa kazi. Hata hizo za kijungujiko hazipatikani pia. Sijui nasema na nani wakati huu, ila katikati ya hayo yote, kumbuka hili: Mungu hawezi kuacha ukapitia yale yanayokuzidi. Ikiwa yalimkuta mkombozi wetu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu wa pekee, tena asiye na dosari yoyote, yalimkuta Ayubu kwa kiwango kisichotarajiwa, hadi waliokuwa karibu naye wakamshauri akufuru afe. Wewe panguza chozi, usilie tena. Kuna nuru gizani, kuna faraja mbele, usifadhaike. Huenda ulikosa kupata riziki juzi, jana pia hukufanikiwa, hata leo pia umekosa. Sasa amini, kesho utapata hakika. Ona, wewe uliyepanga kujitia kitanzi, acha kabisa. Si muda mrefu kutakuwa na nuru gizani. Wewe unayetaka kunywa sumu, usifanye hivyo, mazuri yako mbele. Wewe uliye na msongo wa mawazo, achia hapo. Yakimwagika maji hayazoleki tena. Fungua ukurasa mpya sasa. Kuzamia kwenye msongo wa mawazo ni sawa na kunywa sumu, ni kutarajia adui yako afe kwa niaba yako. Wewe bado ni wa maana. Yakizidi lia kidogo, nyamaza, panguza chozi. Wakati mwingine ni sawa kutokuwa sawa, ila usiache watesi wako washinde. Jitie nguvu, ipo siku yatapita tu.